Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuongelee siku ya leo. Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika dunia hii tunayoishi, kila mtu ana somo lake la kuweza kujifunza. Ndiyo, kuna wale wanaojifunza mapema na wengine wanachelewa kidogo kujifunza masomo yao. Lakini nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, katika dunia hii hakuna mtu anayekosa somo la kujifunza. Na masomo hayo yanaweza kawa tofauti tofauti kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kuna wale wanajifunza kuvumilia, kuna wengine wanajifunza thamani ya kutumia muda wao, kuna wengine wanajifunza kusamea, kuna wengine wanajifunza kusalitiwa, kuna wengine wanajifunza namna walivyoachwa, na kuna wengine wanajifunza walivyotengwa. Kwa kila mtu ana somo lake katika dunia hii tunayoishi. Na masomo yote hayo yanaweza yakatokea kipindi wewe una furaha, lakini mara mingi masomo hayo huwa yanatokea kipindi wewe una maumivu. Kwa kipindi kile una maumivu, ndio masomo hayo huwa yanatokea. Na nataka nikwambie kwamba pale unapokutana na changamoto kama hizo, usiweze kujiuliza wala kusema, "E Mungu, kwa nini mimi tu?" Maana ni wengi sana. Anapotengwa, anapobaguliwa, anapoachwa, anaposalitiwa, katika changamoto hizo utakuta mtu anasema, "E Mungu, kwa nini mimi tu?" Usiseme kwa nini wewe tu ndugu yangu, lakini sema umejifunza nini? Maana kama umejifunza jambo katika hiyo changamoto unayopitia, basi una kitu cha kuweza kufundisha mtu mwingine. Nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, kila changamoto unayokumbana nayo ni mwalimu aliyejificha. Changamoto ile unayokumbana nayo ile ni mwalimu aliyejificha, na kila kosa ni darasa jipya unaolipitia. Pale unapofanya kosa, ndugu yangu, upo kwenye darasa jipya unaolipitia. Na nataka nikwambie kwamba kila mtu ana jambo la kufundisha mtu mwingine katika dunia hii tunayoishi. Na usiwe mtu wa kujilinganisha na watu wengine, maana somo lako wewe ni tofauti sana na somo la mtu mwingine. Kama kuna mtu anajifunza kusamea, labda wewe kwako unajifunza la kwako ni kuvumilia. Mwingine anajifunza namna gani alisalitiwa. Kwa hiyo kila mtu ana somo lake katika dunia hii. Kwa hiyo usiweze kujilinganisha na mtu mwingine, ndugu yangu. Wewe ni wewe na yule ni yule. Unachotakiwa kufanya ni kwamba jiulize wewe, somo langu ni lipi, ili uweze kujua somo lako. Na pale utakapojua somo lako wewe, utajua namna gani uweze kujifunza ili uweze kupambana nalo hapo baadaye. Nina matumaini kwamba ndugu yangu, pale utakapogundua kwamba una somo na umelijua somo lako, utaishi maisha yako peke yako na hutawahi kujilinganisha na mtu mwingine katika dunia hii. Asante sana, na matumaini kwamba utaenda kuligundua somo lako, na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.